Yanaweza kutupa uhalali wa kuendelea kuwa chama tawala, yanaweza kutupa uhalali wa kuendelea kurithisha watoto wetu kama nasi tulivyolisi kwa waasisi wetu Abeid Amani Karume na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nianze na mambo leo, sina mambo mengi, nitapiga mambo 7 tu, ili kila siku unachukua moja unaweka, moja unaweka, ikimalizika wiki umefunga wiki. La kwanza, chama hiki ndio chama bora kwa sababu kubwa tatu. Ni chama kinachokubali kujikosoa, ni chama kinachokubali kujisahihisha, na ni chama kinachokubali kubadilika kulingana na mazingira. Vyama vingine havina uwezo wa kujikosoa, ukikosoa unafukuzwa. Havina uwezo wa kubadilika kulingana na mazingira, ndio maana walianza vijana mpaka wamezeeka bado wao. Lakini zaidi ya yote, hata uwezo wa kutekeleza wanachokiahidi hawana. Kwa chama hiki ningewasihi wana Kagera na Watanzania wote wanaotufuatilia kupitia vyombo vyetu vya habari ya kwamba ndio chama bora chenye misingi imara, chenye dira na ideology sahihi, na ambacho kupitia chama hiki taifa letu limeendelea kuwa kinara wa amani, si tu Afrika, duniani. Tumeona nchi nyingi zinapitia changamoto kubwa, lakini misingi ya chama hiki iliyojengwa katika udugu inatufanya sisi tuendelee kuwa wamoja kama taifa. Kwa mtaji wa kwanza wa CCM ni amani. Nyie mnaona yanayoendelea katika nchi mbalimbali duniani. Mmeona kilichotokea Urusi na Ukraine. Mnaelewa kinachotokea sasa hivi kwa ndugu zetu Israeli. Mambo magumu, maisha magumu. Hata kama wangejenga miradi gani, lakini wanashindwa kuishi kwa sababu ya amani. Kwa CCM katika misingi yake na ahadi za mwanachama wa Chama cha Mapinduzi imekuwa chachu na msingi wa kuhakikisha amani kipaumbele katika taifa letu. Jambo la pili ambalo ningewasihi wananchi wote, umefika wakati mwafaka wa kumuunga mkono Dr. Samia. Mwenyekiti wetu wa chama taifa ana sifa nyingi sana, lakini naomba niseme sifa zake tatu. Sifa yake ya kwanza ni mwanamke aliyepitia wakati mgumu na kuonyesha uongozi shupavu wakati wa kupokea madaraka baada ya kifo cha mpendwa wetu Dr. Magufuli. Alisimama imara, ni kwa jaribio gumu na zito. Alikuwa anafuta machozi huku anaikumbuka sauti ya Dr. Magufuli ya kwamba taifa hili la kwetu na lazima tusimame imara, na ndio maana tuko salama. Nchi zingine wasingeweza, na mifano ipo. Kwa sifa yake ya kusimama madhubuti bila kuwa na mwanamke mwingine aliyemtangulia, akiwa yeye ndio mwongoza njia, hakika hatuna budi kumuunga mkono. Sifa yake ya pili ni mwanamama msikivu. Msikivu sana, msikivu mno. Na watu hawaelewi, wanafikiri ni msikivu tu kwa sababu ni mwanamama, lakini anaona mbali, na ndio maana anafanya mambo yake bila papara. Kwa ni muhimu sana kwa nafasi ya uongozi wa nchi, tunapompata mwanamama mtulivu, msikivu na mpole, akiwa mnyenyekevu, huyo ni wa kumuunga mkono. Sifa yake ya tatu, Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais asiyekuwa na kundi. Na hili wana CCM mlisikie. Dr. Samia ni rais asiyekuwa na kundi. Ni mwenyekiti wa chama asiyetokana na kundi lolote. Kumekuwepo kasumba ya kujinasibisha ya watu kusema sisi ni wa Samia, sisi ni wa fulani. Msemaji wa chama anasema Dr. Samia ni wa chama. Na kwa sifa yake hiyo, kila rais na mwenyekiti wa chama aliyefanya kazi katika nchi hii akamaliza muda wake, watu waliofanya nao kazi Dr. Samia hajawaacha. Mtu anaweza kusema tu hana kundi alafu kumbe maneno porojo. Hapana. Mimi ni zao la Dr. Magufuli, lakini Dr. Samia kachukua kaweka msemaji wa chama. Wako zao la Dr. Kikwete, wako ndani ya CCM. Wako zao la mzee wetu Mwinyi, wako ndani ya uongozi. Wako zao la Mkapa, wako ndani ya uongozi. Tafasiri yake Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kundi lake ni Chama cha Mapinduzi. Anamchukua mtu yoyote mwenye uwezo kujenga chama. Kwa asiwepo mtu akapita huku kanda ya ziwa akasema oh, sisi tunabaguliwa, sisi tumesahaulika. Akisema hivyo mwambie mbona Makonda yumo. CCM oye! Akisema hivyo mwambie mbona wakina fulani wamo, wako wengi tu. Kwa hiyo tabia ya kubaguana, wengine wanaweza kusema Byabata huyu mbunge wa hapa sio wa kwetu. Ndio mbunge wenu. Zimekuwepo shoti nyingi sana na ajali ambazo hazina kichwa wala miguu. Eti huyu hey, ukimunga mkono huyu, huyu ni wa fulani. Hata mimi pale kwangu napokea vimemo, katibu itikadi na uenezi, hey, usikubali kuwa na fulani, huyo ni wa fulani. Kwa sababu wakianza kuwatengenezea makundi viongozi wa kitaifa, watakuja kwa makamu mwenyekiti kusema huyu ni wa fulani, watakuja kwa katibu mkuu Comrade Chongolo kusema huyu ni wa fulani, wataenda kwa wakuu wa idara, wataenda, itafika kipindi wa fulani wa fulani wa fulani wa fulani. Kwani hao watu wanaumba? Hapa akipatikana mtu mwenye kuleta maendeleo, unasikia huyu wa Kakasheki. CCM oye! Sasa hivi mmeanza kunielewa eh? Akitokea mtu unajua Byabata hajatokana na sisi, kwanza alikuwa wanne. Huyo ndio chama kilimpitisha. CCM oye! Kwa hiyo